Na mimi kwa kuongezea ni uombe sana uongozi wa Simba na mfadhili pia. Habari ya shiriki ndani ya wachezaji wa Simba bado ipo, wanarogana.
Wanarogana.
Na ndio maana nataka nikwambie, kafanya tathmini ya kutosha. Mwangalie Che Malone mechi na Azam na ni Mtibwa, kafanya makosa ambayo huwezi kuamini kwa kiwango chake kufanya yule, maana yake miguu tayari ishaanza kupotea. Mechi ya juzi karibu makosa matatu ameyafanya, kwamba aweza kupiga mpira usifike hata hatua mbili mbele, yaani miguu ishaanza kufanya kama atetemeka fulani. Enzi ya zamani Simba ninajua mimi, ikifikia hatua kama ile viongozi wanaitwa wachezaji wote, vipo mifumo kuatisha rubadili, si vitu gani nini, waache ujinga huo kulogana logana. Leo unamuona yule mle ni kama yani amecheza mechi 4-5 za kirafiki hapa, walivyorudi wale waheshimiwa huko walikoenda timu ya taifa sijui wapi, siku ile ile mtoto watu kaumia. Sasa faida inapatikana wapi? Kwamba wewe unaelogo unaweza kujiona kwamba uko sawa. Sababu sio tako kaanze wachezaji wanaanza kama ni posho unaweza kupata laki moja moja. Waliokaa kwenye benchi wanapata 10,000. Sasa hii laki moja moja inatusababishia wana Simba karibu milioni 30. Hatuishi kwa raha. Kwa hiyo hili pia kwenye kikao cha kesho kalizungumza. Ikiwezekana hata rubadili ya maana isomwe. Kwa nini wachezaji wetu inafikia hatua hiyo?
Anayeroga wenzake. Anayeroga wenzake ni nani?
Anayelogo wenzake nani? Na kwa nini inakuwa hivyo? Na ndio maana nimesema viongozi niliokuwa nao, sio kwamba sina imani nao, bado ninao imani nao, ila wana sehemu nahisi kama wanajisahau.
Kwa hiyo kama unaweza kaa kalogwa.
Yaani ile ndio siri. Kwani mwaka jana mbona baadhi ya wachezaji wa Simba wamekamatana uchawi? Israeli Mwenda na Shomari Kapombe mpaka kwenye vyombo vya habari wamesema. Na ndio maana nikwambia mkianza kusema mambo haya, maana yake mnaitelekeza timu. Inatakiwa mseme mwenye kufanya ujinga huo aachane na mambo hayo. Tutembee kwenye mpira, tucheze mpira. Sio tunakaa tunashinda kwa waganga, tuisaidie Simba. Hata kwa mantiki viongozi waangalie sehemu hiyo.
Baleke leo kukosa kosa magoli pia inaweza kaa kitu, misumari imetembea.
Na ndio maana nimesema ifikie mahala lazima uongozi na uangalie kwa kina juu ya hayo. Unaweza ukamwona Baleke kama kafanya upuuzi, lakini sio upuuzi. Wapo watu wamekaa na vitu kwenye mabukuta yao vinapumua. Hata msako ikiwezekana kabla miezi haijaanza mko kambini kule kule, kila mtu aangaliwe. Sisi tunataka Simba isonge mbele. Simba ndio jicho au ndio kioo cha Afrika Mashariki na Kati.
Kwa hiyo Mzee Mbodo, unavyoangalia wewe hawa wachezaji wa nje na hawa wa ndani, unaamini wapi wanatia zao misumari?
Ni wachezaji wa ndani, hakuna wachezaji wa nje kutoka kule kuja kufanya upuuzi kama huu. Ni wachezaji wa ndani, na ndio maana kama unaifuatilia Simba, kwa nini wanaumia sana wachezaji wa nje tu afu wanakaa benchi muda mrefu? Na akiumia arudi. Mwangalie yule Brazili, nani yule dogo yule nini yule. Kaumia kifundo nje. Angalia kina Tadeo Lwanga, kina nani? Wachezaji wengi kina Sante Kwasi, kina wote wa nje. Mboni hao kwetu bado wapo. Wanapata hayo maumivu nasema ya kimpira. Aidha kwa wiki moja, wiki ya pili amerudi. Hawa wa nje akipata injury arudi tena, mmeagana hivi.
Anaondoka.
Wanakuniambia kwamba wa nje ndio wanakanyagwa kwa nguvu sana kuliko hao kwetu.
Kwa Simba inatisha Mzee Mbodo.
So Simba, timu za Tanzania na wachezaji wetu asilimia 90 wako hivyo. Wewe umeona hata watoto nani upande wa pili kule Yanga sio nani. Kuna yule Skudo yuko wapi? Kama uliangalia mechi ya Azam na Yanga, yani yule nani dogo yule mshambuliaji wao yule nini yule. Yaani jinsi alivyosukumana Skudo sio kukaa benchi kwa muda huo wote. Kwa hiyo ifikie mahala hii sehemu pia iangaliwe kama tunaitakia mema Simba. Na kwa kuongeza tu kwamba uongozi wa Simba watake wasitake, lazima wakae pamoja na Hassan Dalali, wakae pamoja na Denlagi, wakae pamoja na wakina Sano, wakina nani, hawa pia wanaijua Simba. Pale wale wote waliokuwepo hakuna mtoto anayefikia kuijua Simba vizuri kama Hassan Dalali. Kwa viongozi wote waliokuwa nao hakuna, wala Denlagi hawafikii. Kwa hiyo hata kama wale wazee ndio wapo kwenye uongozi, lakini bado wao ni waandamizi Simba, watakiwa wakae nao wapate mawazo yao kuelekea hii mechi ya marudiano. Hassan Dalali ni mtu aliyokwenda pale klabu ya Yanga akapanda bila Yanga kujua kwamba amekuja nani, akapanda juu ya gorofa, akaenda juu kule, akashusha bendera yao ile njano inaning'inia juu, akapandisha Simba basi na wao kumuona mtu kama huyu, uone kwamba ni hatari. Kama anaweza kupita akasubutu kufungua mageti hayo yote, anaingia anaenda kupandisha bendera ya Simba juu. Nani katika hao watu tuliokuwa na leo Simba, Yanga, Azam, Mtibwa, kiongozi wao anaweza kusubutu kwenda hata pale Simba tu mchana au usiku, ukapanda ukashusha bendera ya Simba juu ya gorofa ukapandisha ya Yanga au ya Azam? Nani katika hao?
Hata huyu mtu afikia mahali atakiwa aheshimiwe. Lazima wakae wajadiliane, na huyu ana mbinu nyingi za ushindi. Hata yule mwendawazimu nani Manara alifikia mahali akasema baada ya kutoka Simba kwenda Yanga, Simba uwanja wa Taifa kuna vitu si vinanuka, si inafanyaje? Alijua kwamba hizi ni atomic za yule mzee. Yule mzee anaweza kupiga atomic na mtu yoyote unayemjua wewe. Akafika Taifa miguu ikafa ganzi. Umeshuhudia hali, wamekuja timu nyingi zimekuja Taifa kucheza na Simba. Sio kwamba zinafungwa kusema zina uwezo, ni mabomu yale makubwa yalokaa anatimua yule mzee pale. Kwa hiyo sisi wana Simba tunahitaji furaha. Huyu mzee ashirikishwe kwa namna yote. Sio shirikishwe kwamba kiongozi aitwe kama mzee, ahojiwe, atoe naye mawazo yake kwa uongozi wafanye kazi. Sisi tunataka furaha kwenye hii mechi, hatutaki masiara na mtu. Hata ukitakiwa kondoo 10 wala binadamu 10, sio nani 10 atakiwa apatikane, lakini Simba lazima ishinde hii mechi.
Simba ishinde.
Simba ishinde. Simba ndio kioo cha Afrika Mashariki na Kati. Kikivunjika kioo sasa itakuwa kabati, sinakuwa una sanduku. Kwa hiyo ifikie mahala hata mfumo wa mabeki wetu Shomari na Mohamed na huko Shabalala, hawa vijana tuliokuwa naye Israeli Mwenda, sio Duchu, hawa bado ni vijana, lakini ifikie mahala pia awe na waamini hata kwa dakika 20. Pia hawa waweza kumwanzisha mkongwe mmoja huku kwa kaanza kijana mmoja, wale mradi kuongeza zile nguvu. Kwa mfano kama jana uliangalia mechi ya Singida kama sikosei, yaani Gadiel Michael ule kocha kamhamisha kutoka beki huku nyuma namba 3 sio namba 4, kachezesha namba 6 kama sikosei. Amecheza mpira ambao watu wote wana akili timamu tumeulizana, ndio Gadiel Michael huyu wa Simba, kwamba na kiwango kikubwa na ametulia, na kocha naamini kabisa Singida naye kocha mzuri. Yaani kama utamwangalia Gadiel Michael huwezi kuamini kama ndio huyo aliyotoka Simba. Kwa hiyo muda mwingine ifikie mahala baadhi ya watu tuwaamini. Leo tusilazimishe watu kumlazimisha John Bocco. John Bocco na Chilunda, Chilunda na uwezo hata kukimbizana. Chilunda na uwezo kwa makosa ya bahati mbaya kama tuchukulia ya Baleke. Chilunda huwezi kumwacha sehemu kama hizi mara 4 kabla hujalia. Tuwape nafasi vijana. Tuwape nafasi baadhi ya wachezaji. Sio tukaa tunang'ang'ania watu ambao kabisa tuna hakika hawa ndio wametufelisha mwaka jana. Hasa nafasi ya kiungo. Hii mechi ya mwisho huwa natumia kauli hii. Hata kwa marefa tulisema hivyo kwamba inaonekana hawa watu wenye mamlaka wanashindwa kuwahukumu, tutawahukumu wenyewe. Naamini kila anayeangalia ligi kwa mechi zinazoendelea sasa hivi, marefa wote wameanza kukaa kwenye mstari. Kwa hiyo hata uongozi wa Simba hii tuwaambie kabisa, tutampa hii mechi ya Coast inayokuja wiki ijayo, tutaangalia na mechi ya mwisho na hawa Zambia.
Ikishindikana hiyo
Ikishindikana hii hatutasubiri busara tena, tutatumia maamuzi yetu kwamba toke yeye mtu mmoja, sisi watu 31,000 tuendelee kubaki na furaha. Lakini hawezi kutunyanyasa watu 30,000 ambao akawe na furaha yeye. Kila kitu anazungumza vitu vya kipuuzi. Leo nimeangalia gazeti la nini la Simba. Anasema oh, sijui nimeangalia mfumo kule nimegundua makosa mengi. Maana yake makosa anayezungumzia pale ni kwa nini alimuingiza Baleke, alitakiwa muingize John Bocco. Na hili lazima itakuwa hivyo. Sasa hayo sio makosa, huu ni upuuzi aliyewaza. Akilifanya hilo, naamini maamuzi utakayochukua mashabiki hata waamini macho yake yeye na hata baadhi ya viongozi. Huwezi kutuambia timu kwamba kikosi cha kwanza ndio kile kilichoingia dakika za mwisho. Maana yake labda walioingia dakika ya mwisho ndio watu wake wawili. Maana yake nani Saido na huyu nani Boko.
Boko.
Hawa huwezi kutudanganya si leo kwamba watu wa kwanza. Hata siku moja. Sisi tunaamini kina Fabrice Ngoma wacheze na wale wengine wote ambao wakubwa waliosajiliwa msimu huu. Miquissone amchezeshe, hata leo Onana anaweza kachezesha dakika 45, dakika 45 anaweza kupumzisha kwa sababu kijana wetu Kibu bado anaenda vizuri. Mimi siku zote kama ninavyokuambieni, mimi ukicheza vizuri mimi nakutambua, usipocheza vizuri mimi sikutambui. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumpinga Kibu wakati anaingia. Mwanzo kabisa. Nikasema huyu hawezi kutusaidia. Lakini bahati nzuri mwenyewe amebadilika kwa kiasi kikubwa. Hata juzi Tanzania tulivyocheza na nani wa Algeria kama sikosei. Kama uliangalia mpira kwamba ni mtu ambaye anatajwa sana hata kwenye vyombo vya habari vya nje kwamba ni kijana ambaye amewasumbua na amecheza mpira kuitetea taifa lake. Na hata huku Simba sasa hivi Kibu at least anacheza vizuri. Kwa hata kianza yeye namba 7, 11 kaenda Miquissone au huyo Onana wake sio mbaya. Lakini sio hawa kina Saido. Hawa watu sio tuwahitaji tena. Na viungo wetu wakati ni wale wale. Chama aanze atamwanzisha na Fili au Baleke haina shida. Lakini sio huyu John Bocco. Hilo atatutafuta lawama. Hatutokuwa na subira. Wewe unaona wenzetu ambao wana bahati ya kucheza na watu wenye vita huku wote karibu wote wanacheza. Matusi waliokuwa nayo. Timu zote zieleweke tunatukanwa sisi. Sasa itokee bahati mbaya sisi tutoke. Hawa ndio waendelee. Tutaishi wapi? Kwa Hiyo hatutokubali watu 30,000 tunyanyasike kwa furaha ya mtu mmoja, ili hatuko tayari. Kwa hiyo kikao cha kesho, mfadhili wetu, viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na wadau wengine wote wajikite kuangalia maeneo mbalimbali. Kwanza moja, kocha mpaka leo timu ya kwanza hajaipata. Pili, makocha wa viungo hawako sawa. Pia tuachie imani ya kuamini John Bocco mpaka leo anafaa. Sisi tunasema John Bocco hafai kwa mpira wa sasa. Labda huko kama hiyo nani ya vikombe hivi sio eleweka hivi, kama hiyo nini ile ngao tuliochukua
Wakina Kapombe Mohamed Hussein wanafaa.
Kapombe Mohamed Hussein kwa sasa hivi iwe sio tunasema kwamba wanafaa, kwa sababu bado vijana tuliokuwa nao wanasoma baadhi ya vitu kutoka kwao. Lakini kocha anatakiwa baadhi ya mechi zile ambazo kwamba za kawaida kama mechi za Yanga, sio Singida, nani, hawa vijana wanatakiwa waanze. Tumeona mwaka jana wakati Shomari ameumia, huyu dogo Israel Mwenda alicheza mechi nyingi tu za kimataifa, na kama sikosei tulishinda zote. Kwa hiyo bado ana uwezo wa kucheza. Hata ile mbali kwa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein siku hizi takriban mechi 4-5 hajawa kwenye kiwango kile cha kawaida. Lakini je, Duchu sasa ambaye tunasema namba 3 kama sikosei wa kumsaidia, hatujamuona pia. Inatakiwa watu mtupangie tuwaone ili tutoe tathmini. Sisi ndio wenye timu, wale wawakilishi tu viongozi, kwamba je, Duchu anafaa kumsaidia Mohamed Hussein kwenye mechi muhimu? Lakini leo tunashindwa cha kusema sababu hajachezesha popote pale. Hata tukisema Mohamed Hussein akae anakaa nani? Mohamed Hussein asipangwe, anapangwa nani? Duchu ambaye hatujamuona sehemu yote. Na hili nilisema siku ya nyuma kwamba huyu kocha anatupeleka pabaya. Maana yake nini? Kwamba hao wachezaji huko wanaotumia vibaya, hapo wanataka kwenye mechi akapate pa kutoka. Kwamba unaona nimewapanga, sio nimefanyaje, simu imetoka kwa uzembe wao. Kumbe mzembe yeye. Kwa hiyo tufikie mahala tuheshimiane katika hili. Viongozi kikao cha kesho waangalie kila namna. Ikiwezekana hata rubadili somwe. Kwa nini baadhi ya wachezaji hasa wa nje wengi akina Mafisango, akina nani wengine wamepata ajali hata zieleweki. Baadaye wanasema kwamba mlevi. Na mmoja katika wachezaji walioniuma kwa sababu hizi za kipuuzi, yule mtoto wa Ghana nani Okla. Okla mpaka wamemzushia hapo kwamba anakunywa pombe. Sio anafanyaje? Mtoto yule ni kiungo mshambuliaji hatari. Lakini kwa upuuzi wa uchawi na baadhi ya viongozi hawa, kuna hawa wanakuwa na makundi yao, hawa wachezaji wao wa ndani. Kwa hiyo ina maana wachezaji wa ndani wakimchukua mchezaji wa nje na viongozi wetu wanaingia kwenye ujinga huu. Lakini ule mtoto ni katika sehemu ambayo kwamba tutaijutia sana. Sasa hilo linakwenda kwa Che Malone, linakwenda kwa watu wengine, kwamba wachezaji wetu wa ndani watalazimisha waloge watu, waumie, wacheze wao. Leo hawana uwezo huo. Unajua kama ninavyokuambia mpira mchezo wazi. Sisi ndio wachezaji wengi kutoka Ivory Coast, sio Kameruni, sio wapi. Hatuambie wachezaji wa Tanzania anayetakiwa huko Ivory Coast au Kameruni. Kama kweli sisi tuna wachezaji. Ligi ya Tanzania sasa hivi 40% au 50% imejaa wachezaji wa ndani. Twende hizi Afrika Mashariki na Kati. Nchi gani ambayo ina wachezaji hata 20 tu kutoka Tanzania? Maana yake inaonyesha sisi bado. Kwa hiyo wachezaji wetu watoke kwenye uchawi warudi kwenye mpira. Wafanye vizuri ili mataifa mengine makubwa yawachukue. Huko ndo kwenye maslahi zaidi. Mwangalie Miquissone ametoka Simba analipwa milioni 9 sio pointi ngapi? Hata milioni 10 alikuwa hajafika. Kaenda hali kalipo si chini ya milioni 80. Hela aliyopata ni faida kwake na familia yake. Sio sisi mashabiki wa Simba. Zile mishahara ituhusu kabisa. Kwa hiyo hata vijana wetu wa ndani waache shiriki. Shiriki haisaidii chochote. Rudi kwenye uwezo wa mpira, ucheze mpira, Simba uisaidie ifike pazuri, ikiwezekana uuzwe nje ukapate faida wewe na familia yako. Sio kujikita kulogologo wenzako, hiyo haisaidii. Hili likasemwe kesho kwa 100% kwenye vikao vyetu.